Hello ndugu zangu wa Tanzania, hamjambo. Hali ya Tanzania bado inazidi kuwa mbaya tena ngumu zaidi. Kuna jambo ambalo niliwaambia, nikawaambia Tanzania kipindi hiki ambacho Rais Samia Suluhu Hassan ameking'ang'ania, ameingia kwa uongozi kutumia mrututu wa bunduki. Mtu mwenye ataumia ni wewe ambaye unaniangalia. Yule mtu wa chini ndiye atakayeumia. Na niliwaambia, hebu msikilize, kuna maneno machache hapa nataka uweze kuyatamka mwenyewe, ndio nirudi hapa tuyafafanue ili uweze kuelewa ni njia ipi ambayo utaenda kuathirika wewe ambaye ni mwananchi wa kawaida, utaenda kuumia. Naomba umsikilize ndio turudi hapa kuchambua. Na kabla hujamsikiliza, ninaomba kama hujasubscribe kwenye YouTube channel, naomba ufanye hivyo, subscribe, like hii video ili angalau ujumbe huu uweze kufikia watu wengi, waweze angalau kujitayarisha na wajue ni vipi wanaweza wakaepuka hali hii ngumu ambayo inawakodolea macho. Hebu tuangalie.
Kama mnavyojua, mara nyingi tunategemea kupata kutoka nje, mikopo kutoka kwa taasisi mbalimbali za kimataifa, mabenki ya kimataifa, lakini yaliyotokea nchini kwetu yametutia doa kidogo. Kwa hiyo huenda yakatupunguzia sifa ya kupata hiyo mikopo kwa urahisi kama tulivyopata muhula wa kwanza wa awamu hii. Muhula wa kwanza wa awamu hii tulikuwa tunapata sana kwa sifa zetu, kwa msimamo wetu, kwa kazi tunavyofanya, lakini doa tulilojitia huenda likaturudisha nyuma. Kwa maana hiyo, tuna kazi ya kutafuta fedha humu ndani, kutumia rasilimali zetu alizotupa Mungu. Tutaangalia njia gani tutazitumia tupate fedha ili tukatekeleze miradi ile ambayo tunakwenda kutekeleza. Kubwa zaidi, awamu ya pili, muhula wa pili wa awamu ya sita, tutaanza kufanya miradi wenyewe, alafu mashirika yatatukuta njiani, tutakwenda nao. Hatutakaa kusubiri. Tunauza mradi, tunakwenda kubembeleza, mradi unakubaliwa, lakini nendeni karekebisheni hili, nendeni yule, nenda kamkisi, usimnyukue, lakini yule sijui kamfanyeje. Mradi badala ya kupata approval kwa miezi mitatu minne, tunachukua mwaka mzima tunabembeleza mradi mmoja mpaka permission inatoka, no objection, maneno yenu wataalamu. Tuna miaka miwili tunamaliza kipindi chetu. Hatutasubiri hayo. Tutaanza kwa fedha ya ndani, alafu wale wakimaliza no objection zao watatuunga katikati. Tumeelewana? Na huo sio wajibu wa rais peke yake, ni wajibu wetu sote. Ni wajibu wetu sote. Makamu wa rais yuko pale anasikia, waziri mkuu yuko pale anasikia, spika wa bunge na wabunge nadhani wako hapa wanatusikia. Kwa hiyo huo ndio mwendo ambao tutakwenda nao.
Na hivyo ndivyo Mama Samia Suluhu Hassan amekubali hali ni ngumu na hali ni mbaya nchini Tanzania sasa hivi. Na mimi mapema niliwaambia kila kitu ambacho kilifanyika, kile kitendo cha mauaji, mnaweza mkaona ni kama kimetulishwa tu, mambo yakaishia hivyo. Lakini ukweli ni kuwa the relationship, yani ule undugu ambao ulikuwa una exist kati ya Tanzania na mataifa mengine ya huko nje kama vile Amerika, Uchina na hizo nchi zingine, umevunjika kwa kiasi kikubwa sana. Sometimes ninashangaa na watu wengine. Naweza nikawaambia ukweli kabisa, lakini watu wanasema hapana, hujui chenye unasema, sisi tuko sawa. You will not be okay. Nami nikiwaambia hivi, niliwaambia na mapema, haya mambo ambayo mnapitia saa hii, sisi kama Wakenya tumewahi yapitia na si mara moja. That is why tunapowaambia hiki kitawakuta, angalau kusikiliza tu kidogo.
Sio matusi kama vile wengine walinitusi, lakini nashukuru tu. Mumemsikiliza Samia Suluhu mwenyewe amekubali na amesema mataifa ya huko nje yamekatiza misaada ambayo yalikuwa yanapeana kuja kwa nchi ya Tanzania. Unajua hizi nchi zetu za Kiafrika tuna depend a lot kutoka kwa nchi za nje, kutoka Amerika, kutoka China. Ndio manake unapata kila kiongozi atakayeingia mamlakani utapata ako na nchi ya huko nje, aidha Marekani ama China na zingine ambazo anarely, amejenga good relationship ambaye anaweza akaitisha mkopo dakika yoyote akapewa. Na hilo ndilo jambo limefanya Afrika tumekuwa waombaji, tumekuwa beggars mpaka kiasi hiki. Na hakuna siku ambayo utasema ati sasa tumejinasua kutoka kwa mikopo ile ambayo tunapewa. We really depend on this mikopo. Bila hii mikopo we cannot survive. Ndio manake Rais Samia Suluhu amewaambia hali itakuwa ni mbaya, kwa sababu zile pesa zilikuwa zinakuja kwa mikopo hazitakuja. Na amesema vipi? Itabidi tuangalilie hapa hapa tu, tutafute pesa hapa hapa tu, tutumie rasilimali zetu ambazo tulizopewa na Mungu kutengeneza pesa. We, mimi ninashangaa unapomsikiliza akisema hivyo, anaenda kutoa wapi rasilimali ambazo asichakuwa kutoka hapo nyuma, asitumie kutengeneza pesa, haweza kurun nchi, ndiye akaenda nje kukopa. Saa hii hizo rasilimali zitatoka wapi? Ndio swali mnafaa kujiuliza. Na ndio maana nikawaambia kama mlisimama na msimamo wa kusema Samia ni ashuke, ni ashuke kweli, ndio hali hiwe angalau hali ya standard ile ya kawaida. Lakini kama itabidi rasilimali zenu zitafutwe hapo hapo, kitu ya kwanza chenye unafaa kungojea, expect that taxes zitapandishwa hata maradufu, hata mara tatu ya kile chenye mmekuwa mkilipa kama Tanzania. Manake the main method ya serikali kutengeneza pesa is through the tax. Mambo ya kusema eti rasilimali tutaangalia hapa, nilimsikia Tundu Lissu siku ingine akisema vile mapresident waliingia, rais wakaingia, wakaharibu hata zile viwanda ambazo Mwalimu Nyerere alikuwa ametengeneza, sikavunjwa, sikauzwa, sikabinafsishwa, sikawa sasa ni za mtu binafsi, bali sio za serikali. So huwezi ukasema unaenda kungojea pesa itoke kwa viwanda vya serikali isaidie nchi. Hakuna kitu kama hiyo. Kitu ya kwanza, pesa itapatikana kutoka kwa mwananchi, yule mwananchi wa kawaida, yule mwenye hana mbele wala nyuma. Taxes are going to be higher than zimekuwa. So kama uko Tanzania na ulikuwa unasikia kwa namna moja maisha inakufinya, hali sio rafiki, basi ndio itaenda kukaa more worse, ndio itaenda kuharibika na zaidi, maana tax itaenda kuongezwa na kuna mambo mengine mengi kadha ambayo yatawakuta wa Tanzania yako on the way. Na niliwaambia kama serikali imeingia mamlakani ni lazima ifanye kazi, kwa sababu kuna sheria ambayo inamprotect aendelee hivyo hivyo. Sasa ni lazima mwenye uko hapo you prepare yourself, ujue what next. Anyway, sitaki kuwafunja moyo, kuna mengi ambayo ni lazima niwaambie, lakini usiende mbali, kaa karibu hapa, subscribe, ninakuja kwa hiyo video nyingine, because there is a lot ambazo tunafaa kuambiana at this time. Mbarikiwe, ngojea hapa hapa ndani ya Manya Media.
Ninakuletea mengine kwa hiyo video nyingine, ili angalau uweze kujua ni nini kinaendelea, uweze kufahamu vile unaweza ukajitayarisha. Mungu awabariki.